Naam, habari za wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa kabisa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tutakapokuwa tunatoa. Klabu ya soka ya Simba iko kule nchini Misri ambako wamekwenda kujiandaa kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika maandalizi yao waliofanya klabu ya soka ya Simba na wanayoendelea kufanya, kuna matukio kadha wa kadha yanakwenda kutokea wakati wakiwa kambini huko nchini Misri katika jiji la Ismailia. Moja ya tukio ambalo limetokea na limekuwa mujarabu kwelikweli ni kutokana na kocha wa klabu hiyo Bwana Fadlu Davids, baada ya kuweza kuwasili pamoja na benchi lake la ufundi na moja kwa moja wakaenda kuanza kazi. Lakini pia ni kutokana na zile thank you ambazo zinazoendelea kutoka katika klabu hiyo kwenda kwa wachezaji ambao wao wanaona hawa hawatakuwa na matumizi makubwa sana katika msimu unaofuata. Swali la wengi ambalo wanajiuliza ni je, itakuwaje kwa mchezaji Aubin Kramo ambaye yeye alisajiliwa na Simba na hakuweza kwenda kutumika katika michuano yoyote ambayo iliyokuwa ya maana sana kwa klabu ya Simba, na hatimaye akaambulia kukaa nje ya uwanja takriban msimu mzima hakuweza kwenda kucheza. Kwa hivyo amekuwa na majeraha ya muda mrefu yanayomsumbua kutokea katika klabu yao ya Simba. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kuonekana katika kambi, nao pia bado wanatoa maswali kwa mashabiki, wapenzi na wanachama, hasa na wanasoka kuhusiana na wao kuto kuonekana katika kambi hiyo. Katika kambi ya Simba kuna wachezaji kama Pa Omar Jobe, bado hajaweza kujiunga na klabu hiyo, na kwa tetesi za ndani ndani huenda Pa Omar Jobe asiwe sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu unaofuata. Hii ni baada ya kuonekana kwamba hana msaada mkubwa sana katika timu. Kwa hivyo basi wameamua kuweza kupunguza wachezaji ambao wanaweza wasiweze kutumika katika msimu unaofuata na kuweza kwenda kuchukua wachezaji ambao wao watakaona kwamba hawa watakwenda kusafiri nao kuelekea katika njia ya mafanikio. Kwa hivyo hapo kuna Willy Essomba Onana, lakini Pa Omar Jobe pamoja na Aishi Salum Manula. Semaji alivyoulizwa kuhusiana na Manula bado hakuweza kutoa ufafanuzi wa kutosha, kwa sababu Manula ameonekana ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kudaka, na pia sio katika klabu tu ya Simba, lakini hata timu yake ya taifa, timu ya taifa Tanzania, anakokaa Aishi Salum Manula, unakuwa unajua kwamba hapa kuna kipa. Kwa hivyo kukosekana kwake katika klabu ya soka ya Simba ni kutokana na kwamba kuna muda anakuwa nje ya kiwanja kutokana na majeraha, lakini kuna muda huenda tu kiwango chake kinakuwa hakiko fiti sana, kwa hivyo inakuwa ngumu kumshawishi mwalimu. Kwa hivyo sasa hivi amebaki hajaenda. Huenda hayo yanazungumzwa yakawa kweli, lakini kama ni kweli, je, hatua gani Simba watakwenda kuichukua kuhakikisha kwamba wanapata golikipa mwingine ambaye atakayeweza, au la, kama wataendelea na wale waliokuwepo, basi ni tungoje na tuone nini kitakwenda kujiri kuhusiana na dili hilo la Aishi Salum Manula kwenda katika klabu ya soka ya Azam, kwa sababu Azam wameonyesha nia ya kumtaka ni kutokana na kwamba wanamfahamu na pale ni nyumbani. Kwa hivyo kama ata. Naam, habari za wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa kabisa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tutakapokuwa tunatoa. Klabu ya soka ya Simba iko kule nchini Misri ambako wamekwenda kujiandaa kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika maandalizi yao waliofanya klabu ya soka ya Simba na wanayoendelea kufanya, kuna matukio kadha wa kadha yanakwenda kutokea wakati wakiwa kambini huko nchini Misri.
katika jiji la Ismailia. Moja ya tukio ambalo limetokea na limekuwa mujarabu kwelikweli ni kutokana na kocha wa klabu hiyo Bwana Fadlu Davids, baada ya kuweza kuwasili pamoja na benchi lake la ufundi na moja kwa moja wakaenda kuanza kazi. Lakini pia ni kutokana na zile thank you ambazo zinazoendelea kutoka katika klabu hiyo kwenda kwa wachezaji ambao wao wanaona hawa hawatakuwa na matumizi makubwa sana katika msimu unaofuata. Swali la wengi ambalo wanajiuliza ni je, itakuwaje kwa mchezaji Aubin Kramo ambaye yeye alisajiliwa na Simba na hakuweza kwenda kutumika katika michuano yoyote ambayo iliyokuwa ya maana sana kwa klabu ya Simba, na hatimaye akaambulia kukaa nje ya uwanja takriban msimu mzima hakuweza kwenda kucheza. Kwa hivyo amekuwa na majeraha ya muda mrefu yanayomsumbua kutokea katika klabu yapo ya Simba. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kuonekana katika kambi, nao pia bado wanatoa maswali kwa mashabiki, wapenzi na wanachama, hasa na wanasoka kuhusiana na wao kuto kuonekana katika kambi hiyo. Katika kambi ya Simba kuna wachezaji kama Pa Omar Jobe, bado hajaweza kujiunga na klabu hiyo, na kwa tetesi za ndani ndani huenda Pa Omar Jobe asiwe sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu unaofuata. Hii ni baada ya kuonekana kwamba hana msaada mkubwa sana katika timu. Kwa hivyo basi wameamua kuweza kupunguza wachezaji ambao wanaweza wasiweze kutumika katika msimu unaofuata na kuweza kwenda kuchukua wachezaji ambao wao watakaona kwamba hawa watakwenda kusafiri nao kuelekea katika njia ya mafanikio. Kwa hivyo hapo kuna Willy Essomba Onana, lakini Pa Omar Jobe pamoja na Aishi Salum Manula. Semaji alivyoulizwa kuhusiana na Manula bado hakuweza kutoa ufafanuzi wa kutosha, kwa sababu Manula ameonekana ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kudaka, na pia sio katika klabu tu ya Simba, lakini hata timu yake ya taifa, timu ya taifa Tanzania, anakokaa Aishi Salum Manula, unakuwa unajua kwamba hapa kuna kipa. Kwa hivyo kukosekana kwake katika klabu ya soka ya Simba ni kutokana na kwamba kuna muda anakuwa nje ya kiwanja kutokana na majeraha, lakini kuna muda huenda tu kiwango chake kinakuwa hakiko fiti sana, kwa hivyo inakuwa ngumu kumshawishi mwalimu. Kwa hivyo sasa hivi amebaki hajaenda. Huenda hayo yanazungumzwa yakawa kweli, lakini kama ni kweli, je, hatua gani Simba watakwenda kuichukua kuhakikisha kwamba wanapata golikipa mwingine ambaye atakayeweza, au la? Kama wataendelea na wale waliokuwepo, basi ni tungoje na tuone nini kitakwenda kujiri kuhusiana na dili hilo la Aishi Salum Manula kwenda katika klabu ya soka ya Azam, kwa sababu Azam wameonyesha nia ya kumtaka ni kutokana na kwamba wanamfahamu na pale ni nyumbani. Kwa hivyo kama ata... Naam, habari za wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa, kama ndo mara ya kwanza unatembelea, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa kabisa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tutakapokuwa tunatoa. Klabu ya soka ya Simba iko kule nchini Misri ambako wamekwenda kujiandaa kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika maandalizi yao waliofanya klabu ya soka ya Simba na wanayoendelea kufanya, kuna matukio kadha wa kadha yanakwenda kutokea wakati wakiwa kambini huko nchini Misri katika jiji la Ismailia. Moja ya tukio ambalo limetokea na limekuwa mujarabu kwelikweli ni kutokana na kocha wa klabu hiyo Bwana Fadlu Davids, baada ya kuweza kuwasili pamoja na benchi lake la ufundi na moja kwa moja wakaenda kuanza kazi. Lakini pia ni kutokana na zile thank you ambazo zinazoendelea kutoka katika klabu hiyo kwenda kwa wachezaji ambao wao wanaona hawa hawatakuwa na matumizi makubwa sana katika msimu unaofuata. Swali la wengi ambalo wanajiuliza ni je, itakuwaje kwa mchezaji Aubin Kramo ambaye yeye alisajiliwa na Simba na hakuweza kwenda kutumika katika michuano yoyote ambayo iliyokuwa ya maana sana kwa klabu ya Simba, na hatimaye akaambulia kukaa nje ya uwanja takriban msimu mzima hakuweza kwenda kucheza. Kwa hivyo amekuwa na majeraha ya muda mrefu yanayomsumbua kutokea katika klabu yapo ya Simba. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kuonekana katika kambi, nao pia bado wanatoa maswali kwa mashabiki, wapenzi na wanachama, hasa na wanasoka kuhusiana na wao kuto kuonekana katika kambi hiyo. Katika kambi ya Simba kuna wachezaji kama Pa Omar Jobe, bado hajaweza kujiunga na klabu hiyo, na kwa tetesi za ndani ndani huenda Pa Omar Jobe asiwe sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu unaofuata. Hii ni baada ya kuonekana kwamba hana msaada mkubwa sana katika timu. Kwa hivyo basi wameamua kuweza kupunguza wachezaji ambao wanaweza wasiweze kutumika katika msimu unaofuata na kuweza kwenda kuchukua wachezaji ambao wao watakaona kwamba hawa watakwenda kusafiri nao kuelekea katika njia ya mafanikio. Kwa hivyo hapo kuna Willy Essomba Onana, lakini Pa Omar Jobe pamoja na Aishi Salum Manula. Semaji alivyoulizwa kuhusiana na Manula bado hakuweza kutoa ufafanuzi wa kutosha, kwa sababu Manula ameonekana ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kudaka, na pia sio katika klabu tu ya Simba, lakini hata timu yake ya taifa, timu ya taifa Tanzania, anakokaa Aishi Salum Manula, unakuwa unajua kwamba hapa kuna kipa. Kwa hivyo kukosekana kwake katika klabu ya soka ya Simba ni kutokana na kwamba kuna muda anakuwa nje ya kiwanja kutokana na majeraha, lakini kuna muda huenda tu kiwango chake kinakuwa hakiko fiti sana, kwa hivyo inakuwa ngumu kumshawishi mwalimu. Kwa hivyo sasa hivi amebaki hajaenda. Huenda hayo yanazungumzwa yakawa kweli, lakini kama ni kweli, je, hatua gani Simba watakwenda kuichukua kuhakikisha kwamba wanapata golikipa mwingine ambaye atakayeweza, au la, kama wataendelea na wale waliokuwepo, basi ni tungoje na tuone nini kitakwenda kujiri kuhusiana na dili hilo la Aishi Salum Manula kwenda katika klabu ya soka ya Azam, kwa sababu Azam wameonyesha nia ya kumtaka ni kutokana na kwamba wanamfahamu na pale ni nyumbani. Kwa hivyo kama ata Naam, habari za wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa, kama ndo mara ya kwanza unatembelea, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa kabisa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tutakapokuwa tunatoa. Klabu ya soka ya Simba iko kule nchini Misri ambako wamekwenda kujiandaa kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika maandalizi yao waliofanya klabu ya soka ya Simba na wanayoendelea kufanya, kuna matukio kadha wa kadha yanakwenda kutokea wakati wakiwa kambini huko nchini Misri katika jiji la Ismailia. Moja ya tukio ambalo limetokea na limekuwa mujarabu kwelikweli ni kutokana na kocha wa klabu hiyo Bwana Fadlu Davids, baada ya kuweza kuwasili pamoja na benchi lake la ufundi na moja kwa moja wakaenda kuanza kazi. Lakini pia ni kutokana na zile thank you ambazo zinazoendelea kutoka katika klabu hiyo kwenda kwa wachezaji ambao wao wanaona hawa hawatakuwa na matumizi makubwa sana katika msimu unaofuata. Swali la wengi ambalo wanajiuliza ni je, itakuwaje kwa mchezaji Aubin Kramo ambaye yeye alisajiliwa na Simba na hakuweza kwenda kutumika katika michuano yoyote ambayo iliyokuwa ya maana sana kwa klabu ya Simba, na hatimaye akaambulia kukaa nje ya uwanja takriban msimu mzima hakuweza kwenda kucheza. Kwa hivyo amekuwa na majeraha ya muda mrefu yanayomsumbua kutokea katika klabu yapo ya Simba. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kuonekana katika kambi, nao pia bado wanatoa maswali kwa mashabiki, wapenzi na wanachama, hasa na wanasoka kuhusiana na wao kuto kuonekana katika kambi hiyo. Katika kambi ya Simba kuna wachezaji kama Pa Omar Jobe yeye bado hajaweza kujiunga na klabu hiyo. Na kwa tetesi za ndani ndani, huenda Pa Omar Jobe asiwe sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu unaofuata. Hii ni baada ya kuonekana kwamba hana msaada mkubwa sana katika timu. Kwa hivyo basi wameamua kuweza kupunguza wachezaji ambao wanaweza wasiweze kutumika katika msimu unaofuata na kuweza kwenda kuchukua wachezaji ambao wao watakaona kwamba hawa watakwenda kusafiri nao kuelekea katika njia ya mafanikio. Kwa hivyo hapo kuna Willy Essomba Onana, lakini Pa Omar Jobe pamoja na Aishi Salum Manula. Semaji alivyoulizwa kuhusiana na Manula bado hakuweza kutoa ufafanuzi wa kutosha, kwa sababu Manula ameonekana ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kudaka, na pia sio katika klabu tu ya Simba, lakini hata timu yake ya taifa, timu ya taifa Tanzania, anakokaa Aishi Salum Manula, unakuwa unajua kwamba hapa kuna kipa. Kwa hivyo kukosekana kwake katika klabu ya soka ya Simba ni kutokana na kwamba kuna muda anakuwa nje ya kiwanja kutokana na majeraha, lakini kuna muda huenda tu kiwango chake kinakuwa hakiko fiti sana, kwa hivyo inakuwa ngumu kumshawishi mwalimu. Kwa hivyo sasa hivi amebaki hajaenda. Huenda hayo yanazungumzwa yakawa kweli, lakini kama ni kweli, je, hatua gani Simba watakwenda kuichukua kuhakikisha kwamba wanapata golikipa mwingine ambaye atakayeweza, au la, kama wataendelea na wale waliokuwepo, basi ni tungoje na tuone nini kitakwenda kujiri kuhusiana na dili hilo la Aishi Salum Manula kwenda katika klabu ya soka ya Azam, kwa sababu Azam wameonyesha nia ya kumtaka ni kutokana na kwamba wanamfahamu na pale ni nyumbani. Kwa hivyo kama ata... Naam, habari za wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa, kama ndo mara ya kwanza unatembelea, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa kabisa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tutakapokuwa tunatoa. Klabu ya soka ya Simba iko kule nchini Misri ambako wamekwenda kujiandaa kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika maandalizi yao waliofanya klabu ya soka ya Simba na wanayoendelea kufanya, kuna matukio kadha wa kadha yanakwenda kutokea wakati wakiwa kambini huko nchini Misri katika jiji la Ismailia. Moja ya tukio ambalo limetokea na limekuwa mujarabu kwelikweli ni kutokana na kocha wa klabu hiyo Bwana Fadlu Davids, baada ya kuweza kuwasili pamoja na benchi lake la ufundi na moja kwa moja wakaenda kuanza kazi. Lakini pia ni kutokana na zile thank you ambazo zinazoendelea kutoka katika klabu hiyo kwenda kwa wachezaji ambao wao wanaona hawa hawatakuwa na matumizi makubwa sana katika msimu unaofuata. Swali la wengi ambalo wanajiuliza ni je, itakuwaje kwa mchezaji Aubin Kramo ambaye yeye alisajiliwa na Simba na hakuweza kwenda kutumika katika michuano yoyote ambayo iliyokuwa ya maana sana kwa klabu ya Simba, na hatimaye akaambulia kukaa nje ya uwanja takriban msimu mzima hakuweza kwenda kucheza. Kwa hivyo amekuwa na majeraha ya muda mrefu yanayomsumbua kutokea katika klabu yapo ya Simba. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kuonekana katika kambi, nao pia bado wanatoa maswali kwa mashabiki, wapenzi na wanachama, hasa na wanasoka kuhusiana na wao kuto kuonekana katika kambi hiyo. Katika kambi ya Simba kuna wachezaji kama Pa Omar Jobe, bado hajaweza kujiunga na klabu hiyo, na kwa tetesi za ndani ndani huenda Pa Omar Jobe asiwe sehemu ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu unaofuata. Hii ni baada ya kuonekana kwamba hana msaada mkubwa sana katika timu. Kwa hivyo basi wameamua kuweza kupunguza wachezaji ambao wanaweza wasiweze kutumika katika msimu unaofuata na kuweza kwenda kuchukua wachezaji ambao wao watakaona kwamba hawa watakwenda kusafiri nao kuelekea katika njia ya mafanikio. Kwa hivyo hapo kuna Willy Essomba Onana, lakini Pa Omar Jobe pamoja na Aishi Salum Manula.
Semaji alivyoulizwa kuhusiana na Manula bado hakuweza kutoa ufafanuzi wa kutosha, kwa sababu Manula ameonekana ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kudaka, na pia sio katika klabu tu ya Simba, lakini hata timu yake ya taifa, timu ya taifa Tanzania, anakokaa Aishi Salum Manula, unakuwa unajua kwamba hapa kuna kipa. Kwa hivyo kukosekana kwake katika klabu ya soka ya Simba ni kutokana na kwamba kuna muda anakuwa nje ya kiwanja kutokana na majeraha, lakini kuna muda huenda tu kiwango chake kinakuwa hakiko fiti sana, kwa hivyo inakuwa ngumu kumshawishi mwalimu. Kwa hivyo sasa hivi amebaki hajaenda. Huenda hayo yanazungumzwa yakawa kweli, lakini kama ni kweli, je, hatua gani Simba watakwenda kuichukua kuhakikisha kwamba wanapata golikipa mwingine ambaye atakayeweza, au la, kama wataendelea na wale waliokuwepo, basi ni tungoje na tuone nini kitakwenda kujiri kuhusiana na dili hilo la Aishi Salum Manula kwenda katika klabu ya soka ya Azam, kwa sababu Azam wameonyesha nia ya kumtaka ni kutokana na kwamba wanamfahamu na pale ni nyumbani. Kwa hivyo kama ata... Naam, habari za wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa, kama ndo mara ya kwanza unatembelea, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe lililopo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa kabisa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tutakapokuwa tunatoa. Klabu ya soka ya Simba iko kule nchini Misri ambako wamekwenda kujiandaa kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika maandalizi yao waliofanya klabu ya soka ya Simba na wanayoendelea kufanya, kuna matukio kadha wa kadha yanakwenda kutokea wakati wakiwa kambini huko nchini Misri katika jiji la Ismailia. Moja ya tukio ambalo limetokea na limekuwa mujarabu kweli kweli ni kutokana na kocha wa klabu hiyo bwana.